Iqra ma'i qawlahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas waman yaf'al dhalika bitighaa mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hakuna kheri katika minong'ono mingi. Chonjonjonjo tunong'one kidogo. Mengi katika manong'ono mengi ni usengenyaji na dhambi na dili za uongo na maasi na ufasiki na vitu vilivyokatazwa. Njoo chemba kidogo tuongee. Minong'ono mingi aina hii kama haikuwa na mambo matatu haya haina kheri. Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, labda uamrishe watu sadaqa, mema na maovu wakataze, au minong'ono ya kusuluhisha waliogombana. Bali mpaka Mtume akaenda mbali zaidi ya hapo akasema, laisa bilkadhibi man yuslihu baina nnas fayaqulu khairan au yunmi khairan. Katika lafdhi hii Mtume anasema si muongo, au laisa bi alkadhab, sio muongo huyo. Nani ya Rasulullah? Man yuslihu baina nnas, mtu mwenye kuwasuluhisha watu wawili, akapewa ruhusa hata uongo atumie, mwenye kusuluhisha watu. Hakuruhusiwa mtu uongo katika dini isipokuwa katika mambo kadhaa. Moja ni kusuluhisha watu wawili. Ukawakuta watu wawili waliogombana, ukamtaja mwenzake kwa kheri. Bwana mwenzako anakutaja vizuri, anasema yuko tayari yeye kwa sulhi, anasema yeye ndiyo mkosa, lakini hajasema mpaka ukafikia level hawa watu wakapatana. Laisa bikadhab, hadha laisa bikadhib, huyu si muongo. Man aslaha baina alithnain, ni mtu ambaye amesuluhisha kati ya watu wawili. Faqala khairan au amma khaira, akasema jambo la kheri. Sema mambo ya kheri katika kusuluhisha watu. Na Mtume ilikuwa kazi hii anaifanya hata mara nyingine asipoombwa wala asipofuatwa, kwa sababu yeye ni kiongozi. Na hapa ametupa mfano. An Sahli Saidi anasema katika hadith, anasema kana baina bani Amr alqital, ilitokea katika kabila ya Bani Amri ugomvi, watu wakawa wanapigana wanazozana. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ugomvi wao ukamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasalla dhuhra, Mtume akasalia dhuhuri. Thumma atahum yuslihu bainahum, kisha akatoka akaenda akawasuluhisha. Sulh hii ina maana kwamba alisikia tu Mtume, alisikia tu pahala fulani kuna ugomvi, Mtume akaenda. Sasa ukisikia watu wanagombana pahala fulani, sio bwana sijaitwa mimi wala sijakaribishwa wala sijaambiwa. Maadamu ni ndugu zako wale, fanya jitihada uwapatanishe, tumia hikma, tumia njia zako, sulhi ipatikane pale.